Hivi sasa, wakati yenyewe Nebukadneza alifurahi vile na akaforme taifa kuwaonyesha kama hakuna Mungu mwingine mwenye anaexiste, hakuna Mungu mwingine mwenye iko kama haiko hii miungu. Biblia inasema bakaenda wakakamata aba wabiyana ndani ya nchi ya watu, balikuwa wanajua ya kwamba sie tuko na Mungu mwenye tunaamini, tuko na Mungu mwenye tunajua, Mungu wa Waebrania, Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye aliumba mbingu na mwenye aliumba dunia, mwenye alituumba na mwenye tunajua kusujudu. Wakati wanajikuta murealite ya miungu sasa, Biblia inasema hivi, mbele ya hii masanamu, wakati wengine wanaanza kuabudu, au walikuwa wanabakiaka uwima bila kusujudu. Wakati yenyewe walibakia uwima, batu wengine walikuwa wanawaangalilia. Unajua batu wanaweza kukutafuta wanakukosa muzingine shida zote, batu watakutafuta tu mpaka mkile kenye unafanyaka njoo bakutafutie mu budhaifu juu bakupate. Haleluya! Unaweza kuwa hauko mzinifu, batu wakupata mubuzinifu, haukunyweke pombe, batu wakupata mubupombe, haufanyake mabaya yote, batu wanakutafuta mabile vyote, wanasema mama fulani hatuwezi mpata mwaile, batapenda wakutafutie mwa kile kitu kenye banajua njo chenye unapendaka. Kama uko muombaji tu, kama unatafutaka Mungu, njo kwenye watakutafutia mubukristo yako, watakuja wanakujaribu, wakujaribu tu waangalie kama unasimama na kama Ukristo yako ni ya kweli. Bwana sifiwe sana. Na njo kwa maana unaweza kuwa tu unasimama hivi unasikia tu mama fulani ama mtu fulani ase alikusema, hakujue, hajui unatokea wapi, hajui maisha yako, alikusema tu. Haleluya! Kwa nini vinatokea vya vile? Ndio mimi nasema kila siku, mtu akikusema usimjibie na wewe, wala usitafute umuulize mama fulani, mbona mimi nasikia wananisema ulinisema, mimi nilikufanya nini mama? Mbona mwa ile hatuya kutanaka na wewe, sikujue, siaongeaka na wewe. Usifanye vile, usimpige simu na kuanza kutafuta revenge. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Unajua afadhali bakuseme kukitu kenye hawakukuona hako na wakikuya kutafuta wanakutana haukuwake kile kitu, itakuwa tu ya mbaya kama vyenye banakusema hako njo vyenye banakutana na huko ndani.
Amen. Amen.
Mekama banakusema mkitu banakutana hauko ndani, unageuka maimai, ile maneno inageuka sans effet.
Amen.
Banaisema tu nani vile sasa inakuya inakufika inageuka sans effet. Angalia mama fulani, mbona tulimsema mwaiki, mbona balimwambia maneno, mbona harevandike, mbona hajibie chochote? Bakia vile watu wasijue msimamo yako iko namna gani.
Amen.
Kawaida ya watu ya wanadamu ni kusema tu, na usishangale kama na mwenye ulikuwa hauwazii, mwenye ulikuwa unajua kama huyu njoo wangu wa siri, njoo wangu wa rafiki, njoo mwenye iko na kutaabisha, ni rafiki yako sasa yenye mko pamoja naye, mbele akigeukia mgongo, unajua ule mama. Lakini sasa jifunze kunyamaza kimya.
Amen.
Hakuna silaha ya mzuri sa vile silaha ya kunyamaza kimya.
Ni kweli.
Na ukiona mtu yuko anapigana na wewe, mtu yuko anapigana na wewe na hauko unazijibia na hauko unamsemea, unajua jinsi vinafanyia mbaya, vinatesanaka mpaka ule unasema na niko nakusemesha unijibia, anaweza kupiga kama to. Jifunze kunyamaza kimya.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Batu wengine tu akisikia njoo walinisema tena, huyu nilimfanya nini? Njoo hasira inapanda inapanda. Nilibambia dimanche yenye inapita, jifunze kunyamaza, na ukipanda hasira usikamate maamuzi yoyote. Unaweza kamata maamuzi muhasira, kumbe vile venyewe uliamua vinakukute maisha yako yote, vinakubomola. Oro hasira ilikuwa ya dakika ngapi? 3 wala 5, nyuma unarudia normal.